Naam, mdogo wangu, imejitokeza ndugu na rafiki yenu ambaye amekuwa amepotea. Sasa na wewe ndo rafiki yako sana, vipi bana mnamwacha ndugu yenu amepotea katika hali za namna ile?
Da, si tunajitahidi sana kumlingania, mimi na Sheikh Fei tunajitahidi kumlingania, lakini bado aji katika mstari ambao Mwenyezi Mungu anautaka.
Naam. Na mmefanya jitihada gani? Ulinganiaji wenu ulikuwa katika mfumo gani ili kuweza kumnusuru kijana? Manake vijana wengi sana wameingia katika dimbwi la kupotea, hawamkumbuki Mwenyezi Mungu wala hawajui kama kuna kufa. Ndugu yangu, mdogo wangu, hivi mmefanya jitihada gani? Labda huenda nami nikachangia kitu kikaweza kumsaidia ndugu yetu huyu kijana.
Jitihada tumefanya nyingi. Kwanza dada yake alikuwa anajitahidi sana kumkumbusha.
Naam.
Cha pili, mimi mwenyewe nilimkuta pale anagombana na dada yake, nikanamweleza. Siku nyingine nikaenda na Sheikh Fei, ne, imamu wetu naye anamjua kwamba huyu ni imamu, lakini hakumsikiliza, akamtolea maneno machafu kabisa.
Naam. Allahu akbar.
Sasa sijajua kaka, wewe utatupa mchango gani katika swala zima la mwenzetu arudi katika mstari?
Nikwambie mdogo wangu, haya ni maisha ya dunia.
Naam. Sawa.
Haya maisha ya dunia ni mafupi sana, ni sawa na kivuli ambacho kila jua linavyosogea na chenyewe husogea. Mwisho wa siku kivuli huwa kinachukua muda mchache sana na baadaye kupotea. Ndio maisha tulionayo ndugu yangu. Sasa hivi kweli mmemgusia katika kunako maisha ya dunia kama ni mafupi kiasi ambacho ni sawa na kivuli ambacho husogea na jua linapokuwa linasogea wakati.
Mtu huyu bwana hataki kuelewa chochote.
Allahu akbar.
Yaani sijui utamwambia nini atakuelewa.
Sasa nikwambie mdogo wangu, huyu kijana nitaona namna gani tutaweza kumsaidia katika hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika dunia hii tunayoiona sisi, vilivyomo hivi danganyifu, tunadanganya. Hakika mauti yanakuja ghafla na kaburi ndiyo sanduku la matendo yetu yote. Hivi kweli mmekumgusia kunako jambo hili, kama yale anayoyafanya atakutana nao katika kaburi lake, au mmemweleza mambo gani ambayo labda huenda yakawa hayakumsisimua katika akili yake, labda katika maisha yake, na kuamini kwa kuna maisha ya baadaye?
Haya yote tumemweleza na tumemwambia wataulizwa ma salakakum fi sakar, kitu gani kimewatia katika moto wa sakar?
Naam. Allahu akbar.
Qalu lam nakum minal musallin, watasema tulikuwa si wenye kuswali.
Allahu akbar.
Na hayo tulimueleza kwa uwazi kabisa, lakini hakutaka kuelewa.
Allahu akbar.
Yaani mbishi, sijui kitu gani kalishwa yule jamaa. Na juzi nimemkuta maskani hapo, nikamwambia Mungu hapendi kukaa maskani ambazo hazimtaji yeye.
Naam.
Mungu anapenda kukaa maskani ambazo kila muda anatajwa yeye.
Allahu akbar.
Lakini akaokota jiwe akataka kunipiga, basi mimi nikamkwepa kwa kuepusha shari.
Amefikia hatua hii ya kuwa anawarushia watu mawe.
Yeah.
Mi naomba nikwambie haya maneno, na haya maneno hakika huenda mkimwambia yatamfaa. Maneno haya ameeleza al-Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i amesema kutengeneza amali iliyokuwa njema baada ya kufa kwako ni sawa mtu anaishi katika umri wa pili. Watu wanapokuwa wanakusema kwa mazuri muda ambao wewe tayari umekushaondoka katika ardhi hii, bila shaka ni sawa sawa unaishi tena katika umri wa pili. Hebu muelezeni kunako hizi habari, ikiwa mtu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Wa alaykum salam.
Naam, vipi hali Sheikh?
rahmatullahi wa barakatuh. Ya kheri bwana.
Salamu. Naona mupo katika masuala ya kubadilishana mawazo mawili matatu.
Naam bwana, mimi niko namueleza mdogo wangu, ndugu yangu, kama namna nimemuona akiwa na rafiki yake na najaribu kumuhusia nini wafanye ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ni wakati huu naomba niwacheni hapo ndugu zangu, na maeneo ninawahi kidogo, labda muweze muendelee kujadili, muone vipi mnaweza kumsaidia ndugu yetu huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi nikushukuru bwana kaka kwa maneno yako mazuri,
Naam.
Naam.
na mimi nitayafanyia kazi na kuahidi.
Inshallah bwana, shukran sana.
Allah tuafikishe tu.
Basi bwana, inshallah tukijaliwa, ngoja mimi niende kafanya kidogo kwa majukumu.
Shukrani.
Mwenyezi Mungu akijalia, kheri inshallah zitapatikana.
Basi sawa Sheikh, hakuna shida. Wacha sisi tuendelee kudiskasi mawili matatu hapa.
Inshallah, inshallah.
Naam. Mashaallah Sheikh. Yaani mmekuwa mkidiskasi maneno mujarabu sana.
Naam, kakaangu ule najua kapitia pitia kidogo.
Ndio alikuwa ananikumbusha ni muhimu kukumbushana kama alivyosema fadhakir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika ukumbusho unamfahamu mwenye kuamini.
Ni sawa. Sawa sawa. Naam. Na kabisa haswa, na hichi ndio kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sisi waja wake tukifanye. Sawa. Ila sawa, halina shida hilo. Na unajua pale msikitini kwetu tayari tumeshaweza kukamilisha ule mchango kuhusiana na wale hawa kina mama wasiojiweza na hawa bibi wasiokuwa wanajiweza pia. Sasa na tunatakiwa tupeleke hivi, sijui unaweza ukawa unajua bibi gani ambaye tunaweza kufanya kumpelekea hili jambo labda.
Kuna bibi hapo nyuma hali yake ngumu sana. Kama vipi napaswa twende ukamwone.
Basi mimi naona hilo tunaweza kufanya hivyo tu, hatuna zaidi. Au unazungumziaje wewe?
Sasa
Mke wangu, alhamdulillah ndo nimerudi nyumbani hivyo, ila leo kidogo ofisini mambo hata hayakuwa mazuri sana, ila ndio napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndicho kidogo ambacho amenijalia. Sema kwa wasaa huu mchache ambao tumeupata, ni vyema nikakuhusia yale ambayo sisi wanaume tumehusiwa na Mwenyezi Mungu kuwahusia wale wake zetu, hususan katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu kwa kuswali, kusoma Qur'ani na kuyafanya yale ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Unajua mke wangu, Allah kukujalia kuipata ndoa ni kwamba umelipata jambo ambalo ni la heri kubwa sana, kwani kwa wakati huu kuna wengine huko ambao wanaitamani sana ndoa lakini bado hawajaipata, wanaishi katika maisha ambayo hata hayaeleweki. Ila wewe mashallah, Allah akakujalia umepata ndoa na umekaa umetulia. Umenielewa lakini mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu, na kuahidi nitatekeleza hayo inshallah.
Sawa sawa. Sawa.
Vipi lakini umeshafanya mazingira kidogo hapa nyumbani?
Mashallah, Mwenyezi Mungu atakatujalia.
Hapo Huo ndio ubora wa mke aliye bora.
Nimeandaa.
Vipi lakini mke wangu? Umesha swali swala magharibi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia, nishaswali mume wangu.
Naam. Basi sawa. Naweza kuandaa tukafanya majambo.
Sawa mume wangu, ila naomba kwanza ukaoge.
Oho.
Ukirudi utakuwa tayari nishakuandalia, tutakula.
Basi hapo.